Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza uongozi wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF kuhakikisha unakusanya madeni yote kutoka kwa wadaiwa sugu na kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa watu watakaokaidi agizo hilo pamoja na watendaji wa serikali watakaokwamisha zoezi hilo.
Akifungua mkutano wa sita wa mwaka wa mfuko wa NSSF uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC jijini Arusha, Waziri Mkuu kwa kusisitiza hilo amemwagiza waziri wa wizara husika kuhakikisha anaisimamia mifuko hiyo katika kukusanya madeni ya mashirika, huku akimwagiza mkurugenzi mkuu wa NSSF kuwaandikia barua mara moja waajiri na wadaiwa sugu ili waweze kulipa madeni hayo kwa muda watakaokubaliana.
Maelekezo haya kwa waajiri wote nchini ni lazima yazingatiwe kwa kuheshimu sheria na kuwasilisha michango hii kama nilivyoagiza kwa wakati tuliokubaliana. Aidha, kwa waajiri wanaodaiwa na NSSF, mkurugenzi mkuu waandikie barua wataka wasilishe fedha wanaodaiwa mara moja, na wale ambao hawatalipa ndani ya muda utakaowekwa, na wale wote ambao hawatatekeleza maagizo hayo wachukuliwe hatua, na mimi nipate taarifa.
Lakini nafarijika pia kuona NSSF wameendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa wale wadaiwa sugu ambao wameshindwa kuendana na maagizo ambayo yametolewa na mfuko, na NSSF wameshafanya upembuzi na wale wadaiwa sugu tayari hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa dhidi yao.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF Profesa Godius Kahyarara amesema shirika hilo limeamua kufanya mageuzi makubwa katika swala zima la uwekezaji, na sasa shirika limeamua kuwekeza nguvu zake kwenye viwanda ili kuongeza ajira kwa Watanzania waweze kunufaika na rasilimali za taifa.
Tukiangalia kihistoria, wakati NSSF ikiwa NPF ilitoa mchango mkubwa katika sekta ya viwanda, na hata baada ya kubadilika kwa NSSF, mifano michache ni viwanda kama cha Mbeya Cement, Kagera Sugar, 21st Century cha Morogoro, Mkonge Tanga.
Mkutano huo wa siku tatu unaofanyika jijini Arusha umewashirikisha wadau mbalimbali wa mfuko huo, ambapo wachangiaji wazuri wa mfuko huo wamepewa tuzo pamoja na vyeti. Jamila Omar, Channel 10,